Tutalikalia kitako. Tutalikalia kitako kama nilivyosema, mambo ni mengi humu ya kuyafanyia kazi ndani ya serikali. Na kwa kweli hatuwezi kuacha yote yanayotendeka kwenye serikali tukasema sasa tujipange, tujikite na hii tu tutekeleze ripoti ya serikali. Yatakwenda, lakini na ripoti tutajipanga na yenyewe yatekelezwe. Kwa hiyo tunakubaliana na kwamba tutafanya kazi, tutaangalia hali halisi, tutachanganya na akili za wengine, kwa sababu mlivyofanya huko kwenu akili ya serikali haikuwepo. Sasa akili ya serikali itachanganyika na ya kwenu, tutaona njia gani ya governance au utawala tuende nayo. Swala jingine, mijadala ya kisiasa kila mwaka. Hata mimi ningeomba Baraza la Vyama vya Siasa mfanye hivyo kila mwaka, siku ambayo kikosi kimependekeza, kaeni mjijadili, na msijadili tu serikali inavyoendesha shughuli za siasa, lakini wakati wa kujijadili na nyinyi wenyewe, nani anafanya nini, tunakwenda vipi kwenye siasa zetu, tunakosea wapi, wapi tumetia chumvi, wapi tumepazimua. Ni mijadala healthy. Kila mwaka tukikaa mjadala mmoja, kama mambo yakiwa mazito, hata serikali inaweza ikawezesha mkakaa mkafanya huo mjadala. Wengine watakao kuwa interested, basi tutatizama njia ambazo tunaweza kuwaruhusu na wenyewe kufanya, lakini kwa vyama vya siasa hata serikali tunaweza kuwawezesha. Tarehe hiyo ikifika, ukawa kuna mjadala wa vyama vya siasa kuhusu siasa zetu nchini. Na hiyo ndio resilience tunayozungumza, kujirudisha kwenye shape ambayo tunataka tuwe. Kama tulikwenda tukatawanyika, sasa turudi, tunataka tuwe vipi? Swala jingine ni fedha kwa wakati, tume sawa, tehama sawa, viti maalumu sawa. Ukatili wa kijinsia kwenye vyama. Jana nilikuwa na WiLDAF, wakalipigia kelele sana ukatili wa kijinsia kwenye vyama vya siasa, nafasi za wanawake kwenye vyama vya siasa. Sasa nikajiuliza ukatili wa kijinsia kuna nini? Hivyo wanawake wanapigwa kwenye vyama vya siasa? Lakini nikakaa nikaisoma ripoti ya WiLDAF kwa undani, nikaona kwamba ni vile kwamba wanawake mara nyingi nafasi muhimu akigombea, wanaambiwa wewe mwanamke unaweza nini, hebu kaa upande. Wanaume ndio wanajitokeza kugombea, na mwanamke akigombea, by the way, au anaambiwa njoo chukua hiyo gombea, na akiambiwa chukua hiyo gombea ni kusindikiza watu. Na ndivyo tunavyoona hata kwangu chaguzi zinazoendelea hizi, ukikuta mwanamke kawekwa ni mwepesi mno, anamsindikiza mtu, amepangwa, chukua fomu hapa, kaa hapa, anamsindikiza mtu. Sasa sisi huwa wajanja, tunaangalia wanawake wengine waliojitokeza, kama kuna mzito tunamvuta, tunamkata yule, tunawawekea mzito hapo, kwa hiyo wakapambane huko huko. Nadhani matokeo ya uchaguzi wa wilaya wenye viti tumeona wanawake wazito walivyotoka kwa wenye viti wa wilaya. Kwa hiyo kwenye hili nalo nakubaliana nalo, na tutakaa tuangalie njia zipi sasa tunaweza lakini ni pamoja na kuwafundisha au kuwasomesha wanawake wenyewe, kuwatia moyo, kuwatia nguvu kwamba mnaweza, nendeni gombeeni na simameni vizuri. Kwa hiyo hiyo ratiba tutaiandaa ili ifanye kazi vizuri. Lakini pia kiacha eneo la wanawake, taarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa